Kuja mbele zako nikisema kwamba mimi ni mkosefu, nisamehe madhambi yangu. Jana niliibia mama fulani pale chenji yake sikumrudishia.
Hiyo hiyo hivyo.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Yatufundisha nyumbani ni kama.
Mpe mzee Mike. Mzee, tufundisha kuheshimu wazee. Umesikia vile Biblia imetufundisha namna ya kuheshimu wazee?
Nasikia.
Hapa naomba warudie kusoma.
Nasema hivi: mwondokeni mtu mwenye mvi, mheshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako, mimi ndimi Bwana.
Ndio? Ndio? Ndio. Mpe. Mzee, umesikia vile Biblia imefundisha? Napoona mtu mzee kama wewe, nafaa nikupatie heshima, sawa? Kisha nafaa nikupatie ni hadhi yako. Unaona, nimeona umesimama pale, nikaona kusimama si vizuri wakati watoto wadogo wameketi kwenye viti, ili utukae kwenye kiti utulie tu. Sasa mzee, mimi naitwa Saidi na mimi ni Muislamu, na sehemu kama hii tuwa tunafundisha kwenye Biblia kisha na Qur'ani, na tunafundisha kuhusu Uislamu. Sijui mzee, unaweza kuwa na swali lolote unaweza kutuuliza sisi kama Waislamu, ili kama nalijua nitakwambia najua, nitakupa jibu. Kama silijui, kuna mwalimu wangu yuko pale vile vile atakupa jibu. Unaweza kuwa na swali lolote la kutuuliza.
Sikuwa na swali, maana nimesikia mkihubiri neno la Mungu nikasimama kusikia.
Asante. Sasa kama una swali, mimi naweza pia kule swali ndogo mzee.
Uliza.
Asante. Wewe umesema dini gani?
Mimi ni Mwanglikano.
Anglikana. Maanake Mkristo.
Yeah.
Unamfuata Bwana Yesu?
Yeah.
Yesu alikuwa dini gani?
Sijafuatilia alikuwa dini gani.
Ndio sasa ndio nataka tufundishane sasa. Yesu alikuwa dini gani? Kama hujui unasema sijui, tunafundishana.
Uliza mimi.
Nimekuuliza wewe.
Sijajua.
Na
Sijajua dini ile yenye alikuwa anafuata.
kwanza mzee, kabila gani wewe kwanza? Kabila gani?
Mimi ni Mkikuyu.
Safi kabisa. Sasa mzee, kama ulikuwa hujui dini ya Bwana Yesu, je, nikikuonyesha dini ya Bwana Yesu utakuwa tayari kuifuata?
Fikiria kwanza alafu nitafuata.
Nikikufundisha dini ya Bwana Yesu utafikiria alafu ifuate, sawa?
Ndio baadaye.
Baadaye mpe maiki. Mathayo 4:23. Ama nipigie 18:19 Yohana, mzuri sana.
18
18:19 Yohana.
18 19 18 19.
Hiyo mzuri kidogo.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Ndio.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote.
Ndio. Mpe. Mzee, siku moja Yesu amesimama na wanafunzi. Lakini unaposikia neno kuhani, mzee nisikilize mimi. Yesu siku moja amesimama vile mimi nimesimama katikati ya wanafunzi. Hao wote ni wanafunzi wangu wananisikiliza mimi. Wakitoka hapo wanaandika kesho na wapatie exam, wakifeli nyumbani.
Wanaleta wazazi hapa, sawa? Sasa Yesu siku moja vile vile alikuwa na wanafunzi wake wanafundishana, lakini akatoka kuhani. Kuhani unaposikia ni mtu mmoja mkubwa, au tunaweza kutumia mfano kama chifu, DC, PC, rais, OCS, OCPD, vitu kama hivyo, yani mfano. Akatokea mtu mmoja akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake. Yesu akasema yeye amezungumza na ulimwengu wote waziwazi na amefundisha katika masinagogi na hekalu. Umeelewa
Sikia.
kwamba Yesu yeye alikuwa anafundisha kwa nyumba gani?
Sinagogi na hekalu.
Sinagogi na hekalu. Je, unajua maana ya sinagogi?
Labda unielezee.
Labda nikuelezee. Hapo kwenye meza ni kitabu gani unaamini tutumie hicho? Katika hiyo meza iko hapo, hapo kuna vitabu vingi. Ni kitabu gani unaamini tutumie?
Mimi natumia Biblia.
Unatumia Biblia. Sasa mwalimu, tutumie Biblia itupatie ufasiri wa maana sinagogi kwa watu waliongoza Roho Mtakatifu. Wanatuambia sinagogi ni nini? Hebu fungua Biblia muonyeshe mzee, tena mpe mwenyewe asome. Jerere wa. Aniga. Hai.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Mzee, kumbe tunapata siku zote wazi wazi Yesu amefundisha kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ambaye ni nini? Sinagogi maana nini? Mzee, sinagogi kwa mujibu wa Biblia inasema ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Aha. Kumbe Yesu, Wayahudi walijenga jengo. Hili jengo linaitwa sinagogi. Yesu akaja akaingia ndani, ambaye hili jengo kwenye Biblia tunaambiwa inaitwa msikiti. Swali narudisha kwako, ukiona mtu ameshika njia mguu wa kwanza anaenda kanisani, anakuwa dini gani mzee?
Sikuelewi venye unauliza.
Nauliza hivi, ukiona mtu ameshika mguu wa kwanza, mguu wa pili anaenda kanisani, anakuwa imani gani?
Imani.
Anakuwa dini gani? Anakuwa Mkristo. Na ukiona mtu ameshika njia anaenda msikitini, anakuwa dini gani?
Uislamu.
Aha. Na Yesu alifundisha kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, ambaye ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Wanaoingia msikitini dini gani?
Waislamu.
Ina maana Yesu alikuwa dini gani?
Unamaanisha Yesu alikuwa Muislamu?
Sio mimi namaanisha. Sio mimi namaanisha. Ni Biblia inamaanisha. Mzee, ina maana Yesu alipoingia msikitini alikuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Anataka wewe dini gani wewe?
Sijasikia.
Yesu kama aliingia msikitini, aliingia kwenye sinagogi. Ambaye sinagogi mimi na tumekubaliana kwamba ni msikiti. Na wanaingia msikitini tumekubaliana kwamba ni Waislamu. Yesu anataka uwe dini gani?
Waislamu.
Au Muislamu? Uko tayari? Hauko tayari? Hauko tayari?
Siko tayari. Siko tayari.
Kwa nini?
Sijaamua.
Haujaamua. Kweli kuamua ni juu wewe mwenyewe ndio utachagua. Kuamua wewe mwenyewe ndio utachagua, lakini mpe huyo 3:11 Luka.
3:11 Luka inasema mwalimu, 3:11 akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Ndio. Mpe. Yesu anajibu wanafunzi wake, anamwambia mwenye kanzu ngapi?
Mbili.
Ampe sio na nini?
Kanzu.
Mimi niko nazo tano, nataka nikuzawadi moja. Unasemaje mzee?
Sitaki.
Hautaki. Unamfuata Yesu?
Unamfuata Yesu?
Kufuata aje?
Akumfuata aje? 11:29 Mathayo, utamfuata aje? Hapo hapo tu utanielewa.
11.
29 Mathayo.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe. Ndio. Mpe. Yesu anasema tujifundishe nira yake, tufuate tabia zake, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa nini wa mzee? Usiku na mchana tunaimba Yesu ni Bwana. Hiyo ni mpya.
Wacha nirudie mwalimu.
Haya, rudia tena.
Mathayo 11:29.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona.
Jitieni nira yangu, sawa, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na mpe maiki mzee. Ukijitia nira ya Yesu na ufuate mafundisho yake, inabidi umfuate wapi?
Nakuuliza,
Uliza hasa ndio nilikuwa nataka uniulize, uliza sasa.
unamaanisha nikitaka kumfuata Yesu lazima niende msikiti?
Ukimfuata Yesu ni lazima umfuate mahali penye alikuwa anaingia.
Na kama mimi sitaki kuingia msikiti,
Sasa Yesu alienda wapi sasa?
ni lazima nifuate Yesu alienda msikiti?
Si ndio hapa anasema?
Ati nini mzee?
Unataka kumaanisha ndio nipate uzima wa milele niingie kwa msikiti?
Ndio.
Hapana,
Ni ili upate uzima milele.
hiyo siamini mimi.
Huwezi amini. Ina maana Biblia inakataa.
Siamini.
Nakupa ya mwisho. Nakupa andiko la mwisho.
Nakuambia siamini kwa sababu kile ni ambacho si lazima niingie kwa msikiti ndio nipatiwe.
Kumbe tunachokiomba sio lazima waombe ndio ufuate nini?
Si lazima niingie kwa msikiti ndio nipewe.
Ndio mwalimu.
Hata kama sitaenda kwa msikiti napewa.
Asaf, nafikiri mpaka hapo mwalimu Abbas mzee kidogo anataka kuingia, lakini anaona ni kama ni mzee wa kwaya kwa kanisa, labda unge inaweza ikapona, lakini mfundishe taratibu, anahitaji kusoma inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayo mpatie kidogo mzee hapa. Nani? Uko na swali? Nauliza tu.
Niko na swali, uliconvert? Ni kuconvert ama umezaliwa kwa Uislamu?
Umeniuliza mimi?
Yes.
Abbas, nakuomba pale. Abbas, sasa hapo kumekucha. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Unaona sasa mama anataka kujua nimeconvert kuwa Muislamu au nilizaliwa kuwa Muislamu. Kwanza Waislamu wangapi wanafurahia muhadhara kwanza? Waislamu leteni mama kahawa hapa, kikombe moja shilingi 100.
Niko sawa, niko sawa.
Asante. Mama unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Unaitwa Lucy. Dini gani?
Ya Ukristo.
Wa Ukristo ama Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Asante. Swali lako?
Nilikuwa nauliza kama wewe ulizaliwa kwa Uislamu ama ni convert, umeconvert.
Asante. Mimi nikikujibu utanifuata?
Yeah. Siwezi kufuata.
Mbona usinifuate?
Imani yangu haiko huko.
Asante. Mpe huyo 30 30 Qur'an, usiulize polisi kofi.
Nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim mwalimu.
Yaani mama anaenda polisi kuuliza kofi, ukiuliza tear gas atakwambia ngojea kwa maandamano.
Inasema hivi, sikiza dada, sikiza.
Ehe.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile ya Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Asante. Ndio.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la kibinadamu.
Ndio. Ndio.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Mpe. Hawajui, mpe. Mama, swali lako hata sihitaji ufafanuzi, aya imejifafanua.
Hakuna kufafanua, imefafanua.
Basi mimi kufuatana uchache wa masomo yangu imenifikisha hapa. Hebu nikuulize wewe, wewe ni Mkristo?
Naam.
Aha, wewe ni Mkristo?
Naam.
Wa kweli wa uongo?
Wa kweli.
Wa kweli wa uongo?
Wa kweli.
3:19 Qur'ani mpe.
Bismillahirrahmanirrahim. 3:19 Sema mwalimu. Bila shaka
Wako katika dini iliyo sawa sawa, maana ndiyo maumbile aliyomuumbia nayo mwanadamu, kwa sababu katika dini hiyo hakuna mabadiliko mabadiliko katika maumbile ya binadamu. Sikutaka kufanya ufafanuzi kwa sababu aya imejieleza kwa urefu, ni ukasema kwamba wewe ni Mkristo, nikataka kujua ni Mkristo ukweli au wa uongo, ukaniambia wewe ni Mkristo ukweli. Au kuna mtu alikuwa na hebu mpe kwanza hapo mama. Mama, narudia tena, wewe ni Mkristo ukweli au wa uongo?
Kwa ukweli.
Wa ukweli. Sasa sikilize andiko, nitarudi kwako. 3:19 Qur'an.
badilishane kidogo, badilishane aone maandiko. Inasema hivi 3:19 Qur'an nasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Mpe mama, nataka kunitolea andiko. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Ukristo, huo Mkristo kweli. Imezimika.
Najua unajua yote, wewe ni Mkristo, so nisomee ake umeslim.
Mimi si Mkristo.
Najua unajua. So niambie penye imeandikwa ya Christian. It's not true ya.
Ukristo. Ukristo mimi sijui mahali imeandikwa. Labda uniambie kwa sababu wewe ndio Mkristo.
Mimi of course sisi wote ni Mungu alituumba, si ndio? Yeye ndiye alituumba sisi wote.
Sante. Ndio.
Na the meaning Christianity pia it is God who brought it. So the minute unakuja unasema the Islamic ndio iko true na Christianity iko false, ufai kuforce mtu a convert.
Madam, mimi okay, sawa.
Mimi okay, listen. Mimi naamini kuwa imani ya mtu ndio inafanya kuwe penye yuko. Wewe ulienda kwa Uislamu sababu uliamini Uislamu ndio iko true. Mimi niko kwa Christianity sababu najua mimi Christianity ndio iko true kwangu.
Kweli. Ndio. Haya, mpe mic. 2:17 Yakobo.
Inasema hivi 2.
2:17 Yakobo. Mama, hata mimi sikupeleki mbio, nataka tu nitumie Biblia. 2:17 Yakobo.
Sawa mwalimu, 2:17 Yakobo nasema, sikiza dada, vivyo hivyo na imani.
Bila matendo.
Mwalimu samahani kidogo, makini kidogo kidogo nasumbua. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Mpe. Mama, Biblia inasema imani bila matendo imefanyeje?
Naam.
Imekufa. Mimi umeniambia kwamba ni maneno yako natumia, situmii maneno yangu.
Bye.
Umesema mimi niliamini Uislamu, imani yangu iko katika Uislamu, sawa? Wewe ukaniambia imani yako iko katika Ukristo, sawa? Biblia inasema imani bila matendo, imani imefanyeje? Imekufa, sawa? Sasa katika imani yako na imani yangu, nataka nijue ni imani gani kati ya yangu na yako inayopelekana na Yesu, sawa? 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 26:39 Mathayo
26 30.
39.
Sawa mwalimu wangu, 26 30. Inasema hivi 36. Inasema mwalimu, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Madam nisikilize, mami nisikilize. Yesu akatoka na wanafunzi wake akaenda mahali panaitwaje?
Getsemane.
Endelea. Nini?
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Madam, Yesu anaambia wanafunzi, keteni hapa hata niende nikaombe. Sawa? Teremka.
Akamchukua Petro na wale wawili wa Zebedayo,
Yesu akachukua Petro na wale wawili wa Zebedayo. Hebu njoo. Yesu akachukua Petro na wale wawili wa Zebedayo. Hebu subiri mwalimu. Hapa tunatumia kimfano na lazima mtaelewa tu. Yesu akachukua wale wawili, Petro na Zebedayo. Endelea.
inaendelea nasema, akaanza kuhuzunika na kusononeka
Yesu, mimi ni Yesu mfano, nikaanza kuhuzunika pamoja na kusononeka.
na kusononeka.
Endelea.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Yesu anaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni mingi kiasi cha kufa. Naambia hawa Roho yangu ina huzuni mingi kiasi cha kufa. Nini?
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu anasema kaeni hapa. Walimu kaeni hapa kwenye viti sasa. Kaeni hapa kwenye viti. Yesu anaambia kaeni hapa mukeshe pamoja nami. Ndio.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akawatoka sasa wanafunzi, akasema mniangalie mimi. Yesu akaacha wanafunzi wake wameketi, akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Yesu akaanguka kifulifuli.
akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Nini? Madam sikiliza, Yesu alichukua wanafunzi wake akaweka hapo kidogo, akakaa, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba. Nafikiri hapo utakuja kutuuliza unataka kujua nini maana kifulifuli, sawa? Ehe, Nyakati wa Pili 7:3, hapo utanielewa tu, sipate shida.
Shindano inaingia pole pole.
Nikishaona Anwar hata sinanga shida, hata kama nilikuwa na uoga lazima nakaa niko ngangari kidogo juu hapo sasa kompyuta itafanya kazi. Ehe, haya, Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati ya pili ngapi mwalimu? 7:3 inasema mwalimu, kitabu kisichokuwa na audhu billah. Wakatazama wana wa Israeli wote,
Mami nisikilize, wakatazama wana wa Israeli wote.
uliposhuka ule moto utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli
Kumbe mame, kusujudu maana yake ni kwenda kifulifuli mpaka chini. Mpe maiki.
hata nchi sakafuni,
Hata inji sakafu, sakafu maana yake ni floor. Unajua nyinyi mngesema kizungu. Floor, floor.
wakamwabudu wakamshukuru Bwana.
Aha. Mami, Yesu alienda kifulifuli. Na tumepata kifulifuli maana yake ni kwenda mpaka nje sakafuni, wakasujudu, wakamwabudu Bwana, wakamshukuru. Je, unafanya hivyo?
Yes.
Wewe unasujudu?
Huwa naomba hivyo.
Kivipi?
I can't show right now. Unaona venye umefanya? That is the exact thing I normally do.
Wewe unafanya hivyo?
Yes.
Kama unafanya hivyo mami nisikilize. Nisikilize kama unafanya hivyo. Nisikilizie alama inayofuata. Ufunuo Yohana 9:1-3.
9:1
3, Ufunuo Yohana.
9 inasema hivi. Nianze kutoka moja mwalimu.
Anzia mwanzo basi. 9:1.
Nasema malaika wao watano akapiga baragumu.
Hebu ana 3, anzia 3.
Hapo sawa, samahani. Ngize wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nao nge wa nchi.
Ndio.
Wakamwambia wasidhuru majani ya nchi.
Mwalimu, hebu rudia, kuna herufi imeruka.
Ngize wakatoka katika ule samahani, nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
Nzige, nzige. Ndio.
Wakaambiwa wasidhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote
Sio mti.
wala mti.
Mtu. Mwalimu, soma vizuri, rudia tu hapo mahali.
Ameandika mti wala mti wowote ila wale watu wasio na muhuri wa Bwana au muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Mpe. Mami, mtu anayemsujudia Mungu lazima ana muhuri katika kipaji chake cha uso. Wewe umeniambia unafanya hivyo. Hii alama iko wapi?
Sina.
Hauna. So ina maana kusujudu.
Na sujudu.
Unasujudu.
Now,
Unasujudu au unapiga magoti?
I bow, that's what I mean. I kneel and I bow my head down. Yes.
Hivi?
I can't show you. Hiyo ni
Mimi nataka hizo mbili uniambie mwenyewe.
rudia, rudia, rudia.
Unaenda hivi? Baba, nakuja mbele zako nikisema kwamba mimi ni mkosefu, nisamehe madhambi yangu. Jana niliibia mama fulani pale chenji yake sikumrudishia.
Hiyo hiyo hivyo.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mami, ningependa sana
Mimi niko na swali before unijibu, eh?
Wewe ulijua aje hivyo wenye unaniambia? I know that one is wrong kwako, venye na bow na kneel, si ndio? Kwako najua ni wrong. Wewe ulijua aje unafaa kuomba kama unaweka in a certain way? How did you know that?
Ndio maana andiko limesema wakaenda kifulifuli mpaka nje sakafuni wakasujudu. Umenielewa? Sijaelewa bado? Bado hujaelewa? Chukua maiki.
Nimeelewa.
Kwamba
Naenda kifulifuli.
kifulifuli.
Naam.
Maana yake unafaa kuweka uso wake wapi?
Kwa sakafu.
Kwa sakafu, si kuweka uso kwa mikono, sawa?
Yeah.
Asante. Unalo swali lingine?
Either way, I'm directing my prayers to God. Yes.
Sasa hivi unaomba aje sasa?
Ambro,
Wewe ndio kwa jahazi safi. Twende na wewe.
huyo dada kidogo sidandi, ila nataka pia kuongezea ila kwa swali ama kwa vyovyote.
Uliza walimu hapo wanakungojea.
Kwanza kabisa ningependa kuanzia pale kwa mzee katika lile elezo la maana ya jina sinagogi. Katika hapo ningependa pia kujua maana ya msikiti bado.
Unataka kujua maana ya msikiti?
Kwa maana ya sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sio? Kwa hivyo pia ningependa to break down nijue bado maana ya msikiti.
Maana ya msikiti?
Kwa maana pia Yesu alisema si wote wasemao Bwana Bwana wanaenda mbinguni.
Ndio.
Na katika hilo bado kwa Wakristo, najua shetani ashafanya kazi nyingi na bado anaendelea.
Kazi yake. Ndio.
So katika Ukristo bado shetani aliingilia pale akaleta mambo ya Sunday worship. Mimi ni Adventist.
Safi.
So katika Ukristo pia si wote wanafuata njia ambazo zinafaa.
Haya, mpe mami, mpe mami simu, mpe mami maiki kwanza.
Kwa maana shetani pia ako na kanisa zake pale ndani.
Mpe mami maiki. Mpatie maiki kwanza. Mpe maiki. Mami, wewe unafanya ibada siku gani?
Saturday.
Saturday. Wewe ni Jumamosi. Na brother ni Jumamosi. Haya, mpe mzee wa mwisho. Mzee, unafanya ibada siku gani? Jumapili. Sasa mimi nataka niwe Mkristo. Mimi nataka niwe Mkristo. Niingie katika kanisa watu wa Jumamosi ama Jumapili. Nyinyi wenyewe jadilianeni hapa. Mwalimu Abbas Manuel.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kwanza huyu bwana ameuliza msikiti ni nini, na honestly ameuliza hivyo kwa sababu hajui msikiti ni nini. Lao angekuwa anajua msikiti ni nini, basi hangeuliza swali kama hiyo. Hebu mpatie. Umesema unataka kujua msikiti ni nini, eh?
Nataka kujua maana ya neno msikiti ili lilete maana kamili kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, ili tuelewe sawa kwamba msikiti ni sawa.
Msikiti nasema hivi, nisikize kidogo basi. Msikiti kwanza inatokana neno masjid, eh? Ambaye ni katika lugha ya Kiarabu masjid, sawa eh? Ikiletwa Kiswahili inakuwa msikiti, ikija Kizungu ni mosque, sawa eh? Neno masjid imetokana na au imetoholewa kutokamana na sajida, kusujudu, kupeleka kichwa chini. So ni mahala ambapo watu huenda kusujudu, na ili usujudu basi natakana hiyo mahali iwe ni open place, kusikuwe na meza na viti, sawa eh? Kwa sababu nikitaka kupeleka kichwa chini, maana yake hapo kutakuwa ni space, sawa eh? Hakuna meza, hakuna kiti. Swali, hotelini si kuna meza na viti?
Naam.
Mtu hawezi sujudu, si ndio eh? Hawezi, si ndio? Hawezi peleka kichwa chini.
Kweli kweli kweli
Ndio maana hii tu masjid, sawa eh? Ukienda baa kuna meza na viti, si ni kweli?
kweli.
Mtu hawezi sujudu, si ni kweli?
Lakini kuna wale utaandika hata mkeka kwenye maduka huwa naona wanasujudu.
Sawa, lakini hiyo sasa ni unatafuta space. Mimi naongelea mahali ambayo ni hoteli, sawa eh? Kuna meza na viti, hawezi kuita masjid.
Okay. Sawa.
Kuja kwenye kanisa haina tofauti na hoteli wala haina tofauti na sehemu nyingine yote, iko na meza na viti, si ni kweli? Hauwezi kusujudu, sawa? So msikiti ni sehemu za kusujudu na pia inaitwa hekalu. Kwa nini? Kwa sababu kuna msikiti wa Suleiman wanaita hekalu wao, hao Wayahudi ama Wakristo ama pia wazungu wanaita hekalu la Suleimani. Wakiita hekalu la Suleimani ni kwa sababu ni msikiti tu Kama msikiti mwingine, na sababu ya kuitwa msikiti ni kwa sababu ya watu kusujudu ndani. Ushahidi Ufunuo 11:1, soma hiyo. Nimweke sawa hapo kwanza. Hekalu la Suleimani iko mpaka leo, inaitwa Masjid al-Aqsa, ambao uko mpaka sasa hivi ni sehemu ya watu kusujudu. Soma hiyo.
Nasema hivi mwalimu, Ufunuo 11:1.
Inasemaje?
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
na mmoja akaniambia, inuka
na mmoja akaniambia, inuka
ukalipime hekalu la Mungu
ukalipime hekalu la Mungu.
na madhabahu na hao wasujuduo
Endelea. Na madhabahu humo mpe. Na hao wanaofanya nini? Na hao wasujuduo humo.
Sujuduo humo.
Sawa eh? Maana yake ile nyumba aliyojenga Suleimani ni msikiti ya watu kufanya nini? Kusujudu. Kanisani hakuna kusujudu. Dada alinidanganya, ananiambia wanabau. Hata hiyo kubau hambau, wanapiga magoti kidogo.
Hata hizo of course vile
Mpatie personally.
Personally. I say personally, yes.
Ulijifunza kwa nani?
First of all, wacha nikwambie.
Kabla ifike first of all, nasema hivi, unabau sawa?
Ngoja kwanza, ngoja. Yes.
Unabau, unajifundisha kwa nani kubau?
Mimi ni venye the Holy Spirit amenidirect.
Kwa hivyo kuna Holy Spirit ndani yako.
Yes. There is three.
Three what?
God in three. God the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
God, ngoja. Kwa hivyo kuna God the Father, ngoja basi kidogo unisaidie.
Listen.
Kuna God the Father, God the Holy Spirit, God the Son, sawa? Wako ndani yako. Subiri kidogo.
Nimesema the Holy Spirit. Na sisi tuko na flesh.
Ngoja, nasema hivi. Nisikize kidogo dada. Unajua nataka nikuelewe. Umesema ni God the Father yuko ndani yako au ni God the Holy Spirit or God the Son? Gani yuko ndani yako?
The Holy Spirit.
The Holy Spirit, sawa.
Yes.
Katika hao watatu unaabudu nani?
God.
Yupi?
One God.
The Father.
Yes. The Creator, the Maker.
God the Father. The Creator, the main.
Yes. The Alpha and Omega.
Okay, sawa. Unaabudu yule main, sawa?
Yes.
Na hao wengine ni ya kazi gani?
Through the Holy Spirit.
Nasema hivi, nisikilize kidogo.
Kiza, mimi nakwambia through the Holy Spirit tunafikia God. We can talk to, yes, we are able to reach to God through the prayers and the Holy Spirit.
Or through the Holy Spirit. Haya maneno yako ni mazuri, ulitoa wapi?
Kwa Biblia,
Andiko.
siwezi specify the specific one.
Sasa unaona sasa unafuata kitu hauna verse.
Listen, huyu anaweza kuambia, kuna huyu mwenye alikuwa ameslim, hata wewe maybe anaweza jua juu unajua alikuwa anajua Bible. The meaning why nasema hivyo ni niko nao.
Kwa hivyo uko na roho wewe. Uko na roho.
Sikiza, hata hujasikia chenye nimesema, hujasikia chenye nimesema.
Ngoja, uko na roho.
Peter, kuna ile time yenye alikuwa tunaomba, the Holy Spirit came upon the disciples.
The Holy Spirit came upon the disciples.
Yes, the day yes.
Imeandikwa wapi?
Iko kwa first something either Mark, naweza acha nikugugulie,
Haya, wewe ulikokaa hapo uko na roho?
wacha nikugugulie.
Haya, fanya research, nakuja kwa kijana. Tulia. Ngoja dada, fanya hiyo research, tafuta hiyo verse.
sawa.
Mpatie Biblia, mpe Biblia, mpe Bible ya dada.
Sawa.
Hizo hapo. Sasa narudi kwako, subiri kidogo.
Ngoja kidogo, akiendelea kufanya research, nilikuwa nataka kuelaborate hiyo point yake kidogo.
Wachana na yake, mimi na wewe, ngoja kidogo, mzee kidogo kidogo. Angalia, hatutaki kurukaruka. Mimi na wewe tulikuwa tuna discuss kuhusu masjid, sawa eh? Mahala pa kusujudu. Swali nauliza, wewe huwa unasujudu? Wewe huwa unamsujudia Mungu?
Naam.
Unamsujudia Mungu?
Yes.
Ushawahi kumsujudia Mungu?
Haya, kwa hiyo point
Siko kwa point, nauliza hivi, wewe ushawahi kumsujudia Mungu?
si kila siku, lakini wanafanya hivyo mara moja moja.
Hebu tuonyeshe, ngoja kidogo kidogo, tuonyeshe practical unasujudu vipi? Hebu toa hiyo meza atuonyeshe msomaji.
Siko mzuri kwa hilo kufanya hilo hadharani.
Nasema hivi
Maombi. Haya.
practically tuonyeshe. Mimi huwa nasujudu, nafanya hivi, kisha nainuka kidogo, napeleka kichwa chini.
Haya. Imani
Wewe sasa subiri kidogo.
yangu inaniambia hivi kwamba kwanza maana ya maombi ni tuje kwanza the meaning of prayer.
Siko kwa maombi, ngoja usinitoe kwa laini. Mimi sikupatii nafasi ya wewe kuenda out of the topic. Niko hapa. Unasema unamsujudia Mungu, si ni kweli?
Kwa sababu argument yetu iko katika kusujudu. Kama mtu asiposujudu basi maombi haifiki kwa Mungu.
Haifiki kwa Mungu usiposujudu.
Hilo ndio nataka kujua.
Kama hujamsujudia Mungu, maombi yako haifiki kwa Mungu. Mfano 4:8 Luka, sikiliza hiyo.
Ni kitu imeandikwa imekauka, msujudie Bwana Mungu wako. Wewe hutaki kusujudu na huwezi kusujudu kanisani kwa sababu haupati nafasi ya kusujudu, kuna meza na viti. Ukijaribu kusujudu kanisani utaumia kichwa, my friend. Kuna viti na meza hapo.
Nasema hivi mwalimu,
Ukitaka kusujudu kuja msikiti, masjid. Kanisa huwezi, hata kwa baa huwezi, kuna viti na meza. Hata kwa hoteli huwezi, lakini mahala peke yake duniani unaweza ukapata golden chance ya kumsujudia Mwenyezi Mungu ni msikiti peke yake. Soma hiyo.
inasema hivi mwalimu, Yesu akajibu akamwambia,
Inasemaje? Yesu akajibu akamwambia, mpe. Unamwamini Yesu?
Naamini.
Na maneno yake unaamini? Maneno ya Yesu unaamini?
Kweli.
Mpe amalize sasa, sikia anasemaje?
imeandikwa,
Anasema hii maneno imeandikwa, it is written in the law, it is written in the book. Imeandikwa, imeandikwa nini?
msujudie Bwana Mungu wako,
Ehe,
umwabudu yeye peke yake.
peke yake. Mpe. Yesu anasema imeandikwa, imekauka, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Sawa?
Naam.
Kilichoandikwa usipofuata, siku ya mwisho Mungu anakupeleka wapi?
Na Biblia imeandikwa katika mafumbo.
Hata hiyo ni mafumbo pia.
Ah.
Sawa, angalia kidogo, angalia kidogo.
Imani.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kusujudu ni mafumbo.
Hata kuna wale wanasujudu na wataenda motoni bado.
Haya, haya, subiri. Wewe unasujudu?
Katika kusujudu inafaa iendanishe na imani yangu pia.
Nasema hivi, hiyo maneno yako ya kusema wanaosujudu wataenda motoni imeandikwa wapi?
Nikiwa ndani ya gari nasafiri, nasujudu kweli.
Unaweza sujudu, hiyo ni dharura. Sasa hatuongelei dharura. Ujua dharura huvunja hukumu. Dharura huvunja hukumu. Mimi siko kwa dharura, sijui mtu yuko kwa ndege, sijui yuko kwa gari. Andiko imesema, imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Imeandikwa. Swali, haya maneno yaliyoandikwa ya Mungu usipoyatekeleza, siku ya mwisho Mungu anakupeleka wapi?
Motoni, najua hiyo ni kati ya amri 10, lakini
Sasa kati ya amri 10, subiri wewe, subiri.
tukitranslate kwa English hiyo amri ya kusujudu.
Kusujudu katika amri 10, You have to worship your God by prostrating.
Now what is the meaning of worship?
Worship si ni kuprostrate,
Hakuna kitu kama hiyo.
kupeleka kichwa chini.
Hii amri inasemanga worship no other god but me.
Sawa, una worship vipi?
Worshiping is just ni kuomba, hata ukiomba tu.
Just what? Ukiomba mkate una worship.
Communicating with God.
Eh?
Na
Haki ya Mungu. Haya, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
pale wa Kristo, mimi najua Wakristo.